Nakumbuka jina lako la machimboni mwanangu. Simon Mpole. Eh?
Ndio mwenyewe.
Uko vizuri mwanangu. Sasa baadaye.
Mambo.
Poa, vipi?
Safi. Shemu, unanikumbuka?
Ndio shemeji, nakukumbuka. Niambie.
Safi tu. Megejua yupo nyumbani?
Megejua nimetoka pale nyumbani asubuhi nimemwacha, lakini kwa muda huu siwezi nikajua kama yupo pale nyumbani au ameenda kazini. Vipi, ulikuwa na shida naye?
Ndio. Nilikuwa naomba ukifika nyumbani mwambie asitoke, nakuja jioni.
Jioni. Lakini shemeji, hauna namba yake kumpigie?
Nimempigia simu ikawa haipatikani.
Basi sawa. Ujumbe mimi nitaufikisha. Nitamwambia.
Haya.
Haya, poa, baadaye.
Haya.
Haya.
Odi.
Karibu.
Wow. Eh?
Karibu bwana.
Nakuona. Unacheki runinga. Ah. Mambo vipi?
Safi, karibu.
Uko poa? Asante.
Karibu kae.
Uko vizuri? Kumbe ulikuwa uko sahihi. Naona una nyumba nzuri.
Hamna, mbona nyumba ya kawaida tu.
We. Nyumba ya kawaida? Nyumba nzuri.
Hata utani bwana.
Wewe. Mbona ingia bila kubisha hodi? Nimekuita? Nimekupigia simu? Kilichokuleta humu ndani ni nini? Umesahau makubaliano yetu? Patience. Huyu ni bodaboda ambaye amenileta. Lakini tumekubaliana, sawa? Nikishamaliza mambo yangu nitampigia simu aje anifate. Lakini nashangaa hata dakika 5 hazijaisha tayari huyo hapa. Au mwanangu, umekuja unataka kumjua shemeji yako? Rangi alionayo, umbo lake. Haya, huyu hapa. Umeshamjua. Naomba utoke nje. Toka nje!
Mr. Nyika, huyo ni mume wangu.
Nini? Huyu Simon ni mume wako? Eh. Hey. Kweli dunia duara. Inajua kuwazungusha watu.
Kwani mnafahamiana?
Ndiyo, tunajuana. Tena tunajuana vizuri sana. Simon, ngoja nikuelezee kwa kifupi upate kujua ukweli. Kabla sijaja machimboni, tukakutana na kufahamiana. Huyu alikuwa ni mpenzi wangu. Na ninashindwa kuelewa kwako wewe ikoje hiyo. Kutoka kote huko mpaka Mwanza ukakutana na mpenzi wangu Mkaanzisha mahusiano na mpaka mkaoana. Hujanizunguka kweli? Yaani kwenye hili nahitaji maelezo yaliyojitosheleza.
Mme wangu, hii tabia ya kulala hivi imeanza lini? Mbona sikuelewi? Naongea na wewe mme wangu. Usijifanye unisikii na wakati umeingia kulala sasa hivi.
Wewe, nahitaji heshima ya chumba hiki ifate mkondo wake. Hapa sio banda la sinema wala klabu. Hii ni sehemu ya kupumzika. Nahitaji utulivu ili mtu apate usingizi.
Kama unahitaji utulivu, amka ulale na mimi huku. Wewe ni mme wangu, sio kakaangu. Kinachokufanya ugeuke huko nini?
Ina maana haujaelewa kile nilichokiongea. Unataka nitumie lugha gani ili uweze kunielewa? Au unawashwa? Unataka nikubamize makofi usiku huu? Ukitaka mtu wa kulala naye, kalale na Mr. Nyika. Nikuone tena unafungua hilo domo lako.
Sawa. Tutauona mwisho wake.
Peli Jenifa, mambo zenu jamani, niliwamisi.
Jamani, Nimekumisi pia.
Po, za wapi?
Tupo.
Mbona mmependeza?
Tumetoka zetu nyumbani tunaenda tukuzurura huko.
Za huko mlikotoka?
Ah, kusalama tu.
Salama.
Mmetuzidi nini?
Nini, hamna lolote.
Hamna lolote ila shoga yako Meki.
Ehe.
He, amekuwa wa moto.
We.
Nakwambia mchana kweupe, jua linawaka. Yupo gesi.
Nini?
Ndo ukweli huo.
Ndio hivyo.
Meki.
Huyo huyo.
Huyo huyo.
Si mmetoka kwao?
Huyo shoga yako.
Huko huko.
Ngoja ni mwai, naenda kumwangalia anipe umbea wote. Sawa, sawa, naonana.
Haya. Huyu naye mweusi kama mkaa wa kuzimu.
Wale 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 wale. Cheki na ukasketi kayora kenye ka kijani kibichi.
Kwanza umbo lenyewe sijui kama wakwenda sio shida zetu.
Kiboko kwa na
Habari yako mtazamaji, kwa majina naitwa Neema Tabu. Katika hii kazi nimetumia jina kama Angel. Kwa wewe mtazamaji unafuatia kazi zetu, tunakusihi sana, tunakuomba sana, maana bila ya wewe sisi hatuwezi. Tafadhali usisahau kushare, kucomment pamoja na kusubscribe.
Nataka kulala na mimi, lazima uniambie ukweli kinachoendelea kati yako wewe na Mr.
Ha, mme wangu, hilo swala tumeshaliongea likaisha. Bado una kinyongo? Kwa hiyo bado una kinyongo na Mr. Nyika?
Kwa hiyo kirahisi rahisi tu najua limekwisha. Mimi kwangu bado halijaisha. Maneno yako hayana point inayonifanya nikuamini.
Hivi kwa nini hutaki kunielewa? Swala dogo unalifanya liwe kubwa, kila mmoja aweze kulijua. Mme wangu, hili ni swala la ndani, hatupasi kuliweka hadharani. Unajua alichosema mama kipindi amefika? Alisema anahitaji mjukuu, hataki kufa kabla hajamuona mjukuu. Haya, huyo mjukuu atapatikana vipi tunavyolala hivi mzungu wanne? Ikishindikana na leo, kesho namwambia mama ukweli wote.
Wewe mwanamke unajifanya ni mwelevu, ila wewe ni mjinga. Wenzako wanapuliza ili izime, ila wewe unapuliza ili wake.
Kwangu mimi unazidi kugongelea msumari. Mara ngapi na kufumania? Mbona sifanyi hichi unachokifanya? Nitamwambia mama.
Mama, shikamoo. Umeamka mapema, kuna sehemu nahitaji kwenda. Basi sawa mama. Ngoja mimi nikuache nielekee kwenye harakati zangu.
Simon, na mazungumzo na wewe, naomba ukae tuzungumze. Mkamwana. Mkamwana.
Abe mama.
Njoo.
Mama, umeniita?
Kuna kikao. Nataka tuzungumze na nyie wote wawili.
Mama, kwa nini tusingepata chai kwanza alafu ndo tufanye kikao?
Hapana. Kikao hiki ni muhimu kuliko hiyo chai. Simon mwanangu, mna matatizo gani na mkeo yanayowafanya msielewane?
Mama, kiukweli mimi na mke wangu tunapendana sana na tunaheshimiana sana. Hatuna shida yoyote, si ndio mke wangu?
Mama, ngoja mimi nikwambie. Mimi na mume wangu.
Patience. Nini hicho unachotaka kumweleza mama? Kwani mimi na wewe hatupendani? Hatuheshimiani? Uongo gani unataka kuleta hapa?
Simon, ni nini sasa? Mbona umepaniki? Kama umeshindwa kuongea, mwache mwenzie aongee. Mwanangu, niambie.
Mama, alichosema mume wangu ni kweli. Mimi na yeye tupo sawa, hatuna shida. Na kuhusu lile swala lako, tupo tunalifanyia kazi.
Mmeamua kuifanya siri kuwa sirini, ila mimi nimeijua siri mlioificha kuwa sirini. Hamuwezi kunidanganya kitu chochote, ukweli wote naujua. Usiku niliyasikia marumbano yenu. Sasa endeleeni kuficha. Siku ya kiwabana mtaniambia.